Addition for sum, subtraction, difference, multiplication, product, division, quotient and remainder. If your student learn by singing, let them sing. Welcome to this mathematics tutorial. Karibuni sana katika kwenye channel yetu ya Moody Economics. Tunaenda kusolve swali letu kama lifuatalo. Tunaenda kufanya hili swali sawa, lakini mwisho wa swali nitaenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa marafiki zangu wa O level, walimu wenzangu wa mathematics Chaita, nimeona comment zenu, kwa hiyo nitaongea mwishoni. Kwa sasa hivi tuende kwenye swali. Swali linasemaje? Swali linasema hivi, solution anasema the operation, operation gani? A star B. Hiyo ndio operation. Hii hapa, hii star hapa ndio inaitwa mathematical operation. Kwa hiyo imetokana kwenye kitu kinachoitwa binary operation, more than one operation. So the operation, hii operation hii hapa imekuwa defined by a square plus 2b divided by b minus a. Sehemu ya kwanza hiyo. Kwa hiyo hii ndio operation. Sasa yeye anachotaka kujua, je, ikiwa kuna operation kwa mfano 2 star 3 then star 4, je, hii itakuwa sawa sawa na ngapi? Ikiwa operation hii imekuwa defined by this one, now what will be the definition of this operation? Je, hii itakuwa ni sawa na ngapi? 2 star 3 hii hapa itakuwa sawa sawa na ngapi? Tuanze na hii kwanza. So ili tuweze kuipata itarudi hapa. Tunachukua ile definition. Tunasema therefore a ikiwa a star b ni sawa sawa na a square plus 2b then over, yes, b minus a. Nini maana yake? Kwa hiyo kumbe je, 2 star 3 itakuwa sawa na ngapi? Tunachokifanya tunasema let kwamba hii the first term, the first letter hii hapa herufi ya kwanza itawakilishwa na hii na hii herufi ya pili. Hii ni kutokana tu kwamba tunasema algebra ni ile kwamba kitendo cha kutumia herufi kuwakilisha namba. Algebra ni kitendo cha kutumia herufi kuwakilisha namba. Kwa hiyo unaona hizi ni herufi, kwa hiyo zinawakilishwa na namba zipi? Namba zetu mficho ndio hizi hapa. Kwa hiyo hapa sasa baada ya kusema AA nitaandika 2 square jumlisha hapa 2 itakuwa ni 2, alafu kwenye mabano itakuwa 3 ambayo ni thamani ya b, na hapa itakuwa 3 toa ngapi? Toa 2. Yes, hiyo ni hatua muhimu. Kwa hiyo mwisho wa siku tutasema a hii 4 square maana yake hii 2 square maana yake ni 4 jumlisha hapa itakuwa 6, kwa hiyo jibu tunapata 10. Lakini huku inakuwa 3 toa 2 na yenyewe itakuwa ni 1. Kwa hiyo tutaweka pamoja moja jibu inabaki kuwa 10. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo operation yetu ambayo ni 2 star 3 ni sawa na ngapi? Na 10. Hiyo hatua ya kwanza. Okay, hatua ya pili sasa. Hatua ya pili tunaona kwamba thamani ya 2 star 3 ni 10 is this one. Kwamba thamani ya hii operation ya kwanza, thamani ya operation ya kwanza ni 10. Sasa tunaenda badala ya kuandika hapa 2 star 3 nitaandika nimeandika 10, naandika 10 star 4 sawa sawa na ngapi? Sawa sawa na ngapi sasa? Sasa hapa tunakuwa tunasema hatujui sasa na ngapi. Hapa tunasema hatujui sasa na ngapi. Sasa ili tuweze kujua tunakopi tena hii hapa operation tuliopewa kwamba A star star B is equal to what? Is equal to A square plus 2b over B minus A. This one. Kwa hapa tunasemaje sasa? Je, ikiwa hii ndio hii, je, ikiwa 10 star star 4 itakuwa sasa na ngapi? Kama kawaida tunasema herufi ya kwanza na herufi ya pili kama hivyo, sawa. Haya, hatua inayofuata hizo ndo tunaziita technique know how utazipata kwenye hizi darasa. Usibanduke, usibanduke. Kwenye vitabu ipati ni hapa tu. Angalia, angalia kinachofuata. Hapa a itakuwa ni ngapi? 10 square plus hapa itakuwa ni 2, hapa itakuwa ni 4, then hapa itakuwa ni 4 minus what? Minus 10. Yes. Ina maana hii b ndio hii hapo toa a. Hapa itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 100 jumlisha 8, wakati hapa chini itakuwa ni negative ngapi? 6. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapata 108 ugawanya kwa hasi 6. Kwa hiyo tutasemaje? Tutasema kumbe 10 star, yes, star star 4, 10 star 4 is equal to negative 18, negative 18. Lakini kumbuka swali alilotuuliza ilikuwa sio hii. Alitaka hivi, je, ikiwa 2, yes, star 3 kisha star 4 itakuwa sawa sawa na ngapi? Hilo ndio lilikuwa swali lake. Utaambia jibu lilikuwa ni sawa sawa na hasi 18. Kwa nini? Kwa sababu hii inawakilishwa na hii hapa na hii ndio ile yetu. Yes, thank you so much. Sasa yeah, brother yangu Mwambete aliwahi kuniambia kitu kimoja, akasema Mudi, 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 watu ni matawi, watu ni matawi, usiyakate matawi, ipo siku utahitaji kivuli chake. Nimekubali hiyo kauli, nimekubali. Yes, siku ya kwanza kuposti video yangu ya mathematics tutorial, I say sikutegemea marafiki zangu wa Kyela Sekondari niliosoma nao, Kyela Legends, group yetu inaitwa Kyela Legends 2009.
Comment zilikuwa za kutosha. Mpoki Mwafunga anasema niache hizi sarakasi kwenye hesabu, nielezee kila kitu kinatoka wapi, nitajitahidi nifanyie kazi. Mbeki Hussein, Beatrice Freedom, Osana Andrew, Osana Andrew, thank you so much. Bila kumsahau Alf Siri Sanga, Athman Duncan, Vitalis Kalevera, Vitalis Kalevera kaniambia jitahidi darasa lako liwe shirikishi. I take that point. Yaani hiyo point nitaifanyia kazi, hiyo nitaifanyia kazi. Kwa sababu kwenye hili programu yangu kuna kitu kinachoitwa group discussion, nitakuwa narekodia kwenye mazingira ya nje. Yes, lakini pia kwenye group la mathematics, chama cha walimu Tanzania, nilimuona kule kuna brother mmoja alitoa maoni mazuri ya kunitia moyo, lakini nilimuona pia Ali Misanya, classmate, schoolmate wangu wa advance. Yes, lakini pia sijasahau group la walimu wa Kilosa. Walimu wa Kilosa, Mwalimu Richard Shagungu, kakaangu mkuu wa shule ya Mazinyungu Sekondari, naye alitoa maoni ya kunitia moyo. Thank you. Jamani, lengo la kupokea haya maoni na kuboresha ni kwamba nini? Nataka nitengeneze mazingira ambayo tuwe tunaweza hizi video zinaweza tukazirecommend kwa watoto wetu wawe wanazitumia, kwa sababu ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Tutasema kweli wanafunzi hawaruhusiwi kumiliki simu, kweli hawana simu, lakini ni reality, simu wanazo. Kwa hiyo kipi bora? Kipi bora? Tuwaweze kuwajengea mindset zao watumie simu katika taaluma, au tuwaache watumie katika mazingira ya mficho, waendelee kuangalia picha za ovyo na vitu vingine kadhalika. Kwa hiyo maoni yanazidi kuhitajika jamani, kwa ajili ya kuboresha chaneli yetu ili tuweze kuwafikia wengi, tuwasaidie watoto, kwa sababu hii itakuwa inawafanya waweze kufika mbali zaidi. Thank you so much. Pamoja, one love, nawapenda wote.